MC Kasi, kumekuwa na mijadala mingi sana hasa kwa moja kati ya mashabiki ambao wanafahamika sana kwenye mitandao ya kijamii. Namzungumzia Bwana Mchome Mapovu. Amekuwa akilalamikia aina ya uchezaji ambao ako nayo kwa sasa hivi Mohamed Hussein Zimbwe Jr au anamuita Shabalala, kwamba ni mchezaji ambaye ana misimu mingi sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiomba kupumzishwa, kupisha wachezaji wengine ambao wanaweza wakaleta matokeo chanya. MC Kasi, mitazamo tunatofautiana. Mtazamo wa Mchome Mapovu ni tofauti na mtazamo wako kidogo kuhusiana na mchezaji Shabalala. Ni kipi kwako kina utofauti? Je, ni sahihi Shabalala kuachia ngazi wengine wacheze au aendelee kubaki?
Shabalala hata akicheza miaka 100, lakini uwezo wake ukoje? Shabalala ni mchezaji ambaye Tanzania, yani the best kwa hapa Tanzania. Kwa sababu gani? Shabalala ni mchezaji ambaye mwenye nidhamu sana mpira. Shabalala ni mchezaji ambaye anaheshimu sana uwezo wake. Umeona, anajitunza sana kuhusu mpira. Kwa hiyo maana yake yeye ni maana kutoka kila mwaka Shabalala uwezo wake uko pale pale. Na hakuna beki yoyote Tanzania utamzisha na Shabalala. Ana uwezo wake haushuki, anapambana. Sasa wote anaambia pale Simba beki gani mwingine wa kumweza Shabalala? Labda angesema kutokana na Shabalala hadhi aliyoonyesha ndani ya Simba na uwezo alionyesha ndani ya Simba, labda angesema Shabalala sasa akasema mpira nje ili heshima yake iendelee kuwekezwa pale Simba. Awe kapteni wa heshima, watu waendelee kumheshimu kabla watu hawajaanza kuanza kumsakama na yeye. Lakini kwa Shabalala kama anaheshimu soka la Tanzania, Watanzania tunampenda, umeona, basi na yeye akatafute malisho mengine nje, lakini sio kwa sababu katika muda mrefu. Lakini Shabalala ni mtu ambayo hata miaka 3 ijayo anaanza kucheza Simba. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri, ana kiwango cha juu, ana heshima, anapenda Simba, anaumia na matokeo ya Simba. Kwa hiyo mtu kama yule akiwepo ndani ya timu ni kitu kizuri, na pia akiondoka kuna haja ya kumfanyia hata sherehe, kwa sababu anaipenda timu, kaipambania timu, kaiheshimisha timu. Ni mchezaji ambaye ana kiwango cha juu mpaka kesho kesho kutwa. Kwa hiyo maana yake Shabalala sio mtu ambaye eti utamuondoa kirahisi kwa sababu anatengeneza timu tumuondoe Shabalala. Hapana. Shabalala ni mtu ambaye yeye mwenyewe aseme jamani, naomba nipumzike ndani ya Simba na nikafuata malisho mengine sehemu nyingine. Sababu Shabalala pale alipo hata Yanga anacheza. Yanga hiyo unaiona imekamilika, lakini Shabalala pale hakuna wa kumweka nje Shabalala.
Shabalala tukimlinganisha Shabalala uwezo wake pamoja na Shomari Kapombe Baba Esther, unauzungumziaje ubora wao?
Sasa Baba Esther yeye amechoka sababu Baba Esther alishaweka nje muda mrefu kwa injury. Kwa hiyo toka apone Baba Esther hajarudi kwa kiwango chake moja kwa moja. Na ndio maana saa hizi hata Yanga tufunga kwao sio tufunga kwa mbinu na trick. Yaani utakuta saa nyingine wanajua uwezo wa Shabalala ulivyo. Kwa hiyo maana yake wajua Shabalala akipanda mipira ipigwa mgongoni, Kapombe akipanda mipira ipigwa mgongoni mwao. Kwa hiyo watufunga sisi kwa mbinu. Umeona? Ila kwa sababu ya viwango vyao ni vya juu sana. Kapombe ni kweli amechoka, na kama kuna uwezekano Kapombe kumpumzisha, basi Kapombe apumzike. Umeona? Au na yeye kama anahitaji heshima, na yeye atundike daruga yeye mwenyewe. Asijamani na Simba kwa tufikia hapa, nashukuru sana. Umeona? Tumepambana sana kwa uwezo wetu, lakini kwa sasa tunaomba tuiachie Simba iendelee, sisi tuende tujengue pembeni. Wataheshima, yani watakuwa wameachia timu kwa heshima kubwa sana kuliko wao kwa kupewa thank you, itawaharibia kari yao nzima ya soka. Sasa pale alipo Shabalala anaweza kucheza timu yote, Kaizer Chiefs kwa mtaka, anaweza kucheza nje. Kapombe timu kibao kwa mtaka, umeona, anaweza akaenda kucheza kwa kiwango kizuri tu na relax kuliko kucheza maisha hapa kushindana shindana kulogana logana. Umeona? Kwa hiyo maana yake kama wanahitaji soka waheshimike zaidi, basi ndio wakati pekee ambao wanaweza kutuachia timu. Sio kwa mabaya. Sio kwa mabaya, narudia tena, sio kwa mabaya, ila kwa kutunza heshima yao. Hakuna mchezaji ambaye sisi tunamheshimu ndani ya Simba kama Shabalala Kapombe. Tunawaheshimu sana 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 sana. Ni beki wa viwango vya juu, na sio Simba tu, hata Taifa Stars. Ni wachezaji ambao huwezi kuweka nje bila sababu yoyote. Kama wakiwa hawana majeraha, wanaopiga mwanzo mwisho. Kwa hiyo maana yake wale watu saizi wanahitaji wakatafuta heshima nyingine, na saizi mpira umefunguka. Wanaweza kucheza nchi yoyote wanacheza wale. Nchi yoyote ile Afrika wanacheza. Waarabu wanamjua Shabalala, umeona? Afrika Kusini wanamjua Shabalala, Zambia wanamjua Shabalala. Nchi yoyote akiamua kwenda kucheza Shabalala anatafuta timu na anapata timu kubwa na anapata makombe.
Kwa hiyo kwa heshima yake, kama anaona inastahili, basi Shabalala aachie ngazi, atafute maisha mengine, lakini sio ndani ya nchi.
MC Kasi, tukirejea kwenye kikosi hicho hicho cha wekundu wa Msimbazi, umetoka kumzungumzia Shabalala pamoja na Shomari Kapombe kwamba ni wachezaji wa heshima ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunarudi kwa Aishi Manula, unauona wapi mpira wake? Simba ni kama amemtenga, Simba ni kama amemweka kwenye kisanduku Aishi Manula.
Simba tumemfanyia makosa Aishi Manula, na kwa sababu ye mwenyewe labda alifanya mistake na iye kitu ipo labda kwa sababu ya Utanzania maana tuheshimiani, lakini Kapombe amefanya makubwa sana. Mataji yote manne tunasema yako mikononi mwake Kapombe, nani Aishi Manula, umeona? Lakini yeye alifanya makosa mawili au kosa moja ambalo ndio mpaka leo hili limechafua kali yake, na ndio maana hata hivyo hivyo kwa kina Shabana Kapombe pia na wenyewe ndio hivyo hivyo watafanya mambo makubwa kuheshimika. Hapo siku watateza sehemu ndogo tu, wana Simba wote tutaanza kuwatukana. Kapombe nani ya Manula yeye aliteleza mechi ya nafikiri na Prison ilikuwa ile, umeona, na Prison ile ambayo yule forward ni alikuja ni forward gani, ngoja nikumbuke, mwanani yule polisi Prison alitufunga goli ambalo Manula kwa anaweza kutoka na kwenda kuokoa ile mpira, lakini hakutoka. Umeona? Na pia goli ya goli 5 mechi na Yanga pia imekuja kuharibu kila kitu pande wake. Umeona? Kwa hiyo maana yake katika engo kama hiyo, kwa hiyo Manula ikaja kumchafua moja kwa moja, lakini sio Manula golikipa mbaya. Manula sio golikipa wa kusema level ya kawaida Tanzania. Manula akidaka mechi yoyote ile Tanzania hakuna golikipa kama Manula. Umeona? Kwa hiyo maana yake Manula kama ataendelea kuwepo ndani ya Simba, basi tuendelee kumheshimu na tunampenda. Lakini kama tena kwa kutafuta malisho mengine kama anavyosikia kwenye mitandao, basi tuendelee kumheshimu vile vile. Sababu Manula ni wa kwetu, ni Mtanzania mwenzetu na bado tuna respect kiwango chake, familia yake, yani kila kitu Manula tunampenda. Mashabiki wa Simba hakuna mwenye kinyongo na Manula. Katufanyia makubwa sana. Umeona? Na yeye kama kaondoka kwa heshima, basi jina lake bado liko mioyoni mwetu Manula. Kama ataamua kurudi sawa, ila kama ataamua kwenda timu nyingine pia sio kitu kibaya.
MC Kasi, tukirejea kwenye kikosi chako ambacho kuna panga pangua pamoja na panga ambayo linanolewa vizuri tu kupita kupunguza baadhi ya wachezaji na kuleta wachezaji wapya. Tukirejea kwenye kikosi cha watani zako, kikosi chao kinaonekana kuwa ni kikosi imara, kiko stable, kina wachezaji wenye high quality skills ambazo wanazo. Yani ukizungumzia kiwango cha mchezaji cha kiwango cha ubora cha mchezaji mmoja mmoja, Yanga ni tofauti kidogo na Simba, kwamba Yanga wana wachezaji ambao ni wale footballer ni skills, yani ana ile mpira wa kutoka ndani, sio mpira wa kufundishwa na ule mpira wa kujiongeza. Wachezaji hao wako Yanga. Je, hao wachezaji ambao watakuja kusajiliwa katika kikosi cha Simba, je, Yanga wasipofanya mabadiliko wakabaki hivyo hivyo, nyinyi mkafanya mabadiliko, competition hapo wewe unaionaje? Lakini tukumbuke kwamba wachezaji watakapokuja kuna ile hali ya kujipata, kocha atapokea wachezaji wapya ambao wana tabia tofauti na wale waliopo, chemistry itakuwa moja kusababishia Simba ipate matokeo dhidi ya Yanga au timu zingine, au hata Simba kitakaposhiriki michuano ya kimataifa.
Kwanza kinachotesa sisi Yanga sio kwa sababu wachezaji wa wageni au wachezaji wana uwezo, hapana. Kinachotesa sisi ndani ya Yanga ni kwamba wachezaji wamekaa muda mrefu. Wamezoea, yani Yanga wamekaa, wachezaji wamekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo maana yake hata wanaokuja maana wataongezeka wawili au watatu, bado mfumo hautoharibika. Sawa. Lakini Simba ili tuweze kuwa stable na Yanga, maana yake wachezaji wapya wanaokuja hao, wachezaji ambao wawe na uwezo mara mbili na wachezaji wa Yanga, ndio tutaweza kubato nao wale watu.
Yaani kama unamzungumzia Pacome, basi aje mtu mwenye uwezo wa kucheza zaidi ya Pacome.
Ndio ninachomaanisha kitu hicho. Yaani maana yake aje mchezaji ambao mwenye uwezo kumzidi Max Nzengeli, kama ni katikati au na uwezo kumzidi Chama, au na uwezo kumzidi Pacome. Yaani maana yake tutazidi kubato nao wale watu, kwa sababu wenzetu mbali na viwango vyao pia wamekaa muda mrefu, wamezoeana. Kwa hiyo maana yake ile chemistry yao ile, yani huwezi kufanyaje kuiondoa tu haraka haraka hivi. Sababu leo hii Yanga watamwacha Musonda. Bado Musonda Yanga ameshinda mechi kibao bila Musonda. Labda Yanga watamwacha mtu kama nani, Mzize labda. Labda Mzize sio kumwacha, wanaenda kumuuza. Umeona? Maana yake bado Yanga atacheza bila pengo la huyo mtu. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi wanaokuja pale katika wachezaji 10 watakaosajiliwa, maana yake utalazimika 8 wote waanze.
Kama unaamua kupiga panga katika hii timu, maana yake utaenda kuondoa wachezaji wote, utaweka wapi? Maana sasa kuwa wachezaji wapi, maana yake ili uweze kupata ile chemistry moja kwa moja, maana yake lazima ucheze mechi nyingi za majaribio, alafu na kingine pia wawe na uwezo wa hali ya juu, umeona, kuliko hawa watu wengine, umeona. Kwa hiyo ndio hicho.